Hi guys, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea peji yetu ya vipodozi na urembo, usisahau kusubscribe, kulike ili na wenzio waweze kufaidika na video hii. Leo ni wateja wengi walikuwa wanasema kwamba hawaelewi Kiswahili, nitawaandikia maneno ya Kiingereza ili tuende pamoja. Leo tutawafundisha jinsi ya kuondoa makunyanzi usoni. Mahitaji, tutahitaji kuwa na ndizi, tunaimenya ndizi yetu, unaweza ukaisaga na blender au ukatumia uma kama nilivyotumia mimi hapo. Baada ya hapo unaanza kuibonda, unaweza ukaisaga na blender au food processor au ukaikuna na kikunio cha nyanya, chochote utakachokuwa nacho karibu kwa wakati huo. Baada ya hapo tutaongeza maziwa ya unga kijiko kimoja, changanya mpaka vichanganyikane vizuri. Na baada ya hapo tutahitaji unga wa kahawa nusu kijiko, changanya mpaka mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri sana. Paka kwenye eneo lako ambalo unahitaji kuondoa makunyanzi, kama ni kwenye mikono, kwenye shingo, kwenye uso, na unaiacha kwa muda wa dakika 30 mpaka ikauke kabisa, kisha osha na sabuni yako. Baada ya hapo unaweza ukapaka mafuta yako, usiache ngozi ikiwa kavu. Kama huna mafuta unaweza ukatumia bidhaa zetu, ni za asili, hazina chemical kabisa, zitakusaidia sana. Karibuni sana, msisahau kusubscribe na kushare.